Hujambo hapo ulipo mtazamaji wa Pekupeku TV. Karibu. Jina langu ni Emmanuel. Leo tunakufungulia wasifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Rigathi ni mwanasiasa na kiongozi kutoka nchini Kenya ambaye alihudumu kama naibu wa rais wa Kenya akiwa akichaguliwa mwaka wa 2022 pamoja na Rais William Ruto. Alizaliwa mwaka wa 1965 katika kijiji cha Iriga, kaunti ya Nyeri. Ni wa familia yenye historia ya kupigania uhuru wa Kenya. Wazazi wake walikuwa wapiganiaji wa Mau Mau. Aidha, alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Wakiwa kijijini kwao na baadaye aliendelea katika shule ya upili ya Kianyaga. Aliendelea na elimu ya juu katika chuo kikuu cha Nairobi ambako alipata shahada ya sanaa katika lugha ya Kiswahili na masuala ya elimu. Wakati wa masomo yake, alihusika katika shughuli za uongozi wa wanafunzi, hali iliyompa uzoefu wa awali wa uongozi. Kabla ya kuingia rasmi katika siasa, Gachagua alifanya kazi katika sekta ya utawala ya umma na ofisi mbalimbali za serikali. Aliwahi kuwa msaidizi wa kibinafsi wa aliyekuwa rais wa Kenya, Mwai Kibaki, na baada ya hapo alijishughulisha na biashara na pia alihudumu kama afisa wa wilaya yani DO. Mwaka wa 2017 alijiunga rasmi na siasa na kugombea nafasi ya mbunge wa Mathira ambapo alifanikiwa kushinda na kuingia katika bunge la kitaifa. Akiwa mbunge, alijitokeza kama mshirika wa karibu wa William Ruto na alionekana kutetea maslahi ya wananchi wa Mathira na pia kutetea vuguvugu la kisiasa lake Rais Ruto. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, Rais wa sasa William Ruto alimteua Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza na hivyo kumwezesha kuwa naibu wa rais. Tangu kuchukua nafasi hiyo, Gachagua ameendelea kujihusisha na masuala ya kiutawala huku akieleza msimamo wake kuhusu masuala mbalimbali yanayoathiri Wakenya. Anajulikana kwa mtazamo wake wa moja kwa moja, ujasiri katika maoni na juhudi zake za kusukuma mbele ajenda za serikali. Ni hadi hivi majuzi ambapo Gachagua aliondolewa ofisini baada ya wabunge kupiga kura ya kutokuwa imani naye. Ni hayo tu kwa leo. Kwaheri, tuungane tena baadaye.